Asifiwe. Niwape pole sana mama wa marehemu, mke wa marehemu, watoto wa marehemu na ndugu wote tulioguswa na msiba huu. Poleni sana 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 sana. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao wametuendeshea ibada hapa, wakitukumbusha kwamba muda wetu wa kuishi hapa duniani ratiba aliyenayo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya faraja yamepita mengi hapa, nami niungane nayo hayo yote. Sisi kama wanadamu tunaweza kuzungumza maneno mengi sana, lakini hayataondoa kile ndugu zetu hawa waliopoteza mume, waliopoteza baba, waliopoteza mtoto wanachojisikia sasa. Lakini kwa upendo huo tuwaombee Mungu awajalie neema ya kupita katika jambo hili gumu kabisa wanalolipitia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limeshasomwa hapa, lakini wacha na mimi niongeze hapo kidogo kama sehemu ya faraja. Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 14:1, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, huchanua kama ua, alafu hukatiliwa mbali, hukimbia kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mzee wetu huyu leo tunamuita mzee hapa, lakini sina hakika Mwenyezi Mungu akinijalia mimi kufika umri huo wa miaka 68, sina hakika nitataka kuitwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu mama yake yupo, na katika hali ya kawaida mtu angefikiri wazee ndio ambao wanatangulia hivi, lakini kutangulia hutangulia yeyote, na kwa kuwa hutangulia yeyote, basi neno la Mungu linasema hivi katika Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa yamesemwa mengi, matendo mazuri ya mzee Mpesya, na wote tulioko hapa bila shaka kwa namna moja au nyingine aligusa maisha yetu. Hata kama hakugusa ya kwako binafsi, aligusa ya mwanao katika shule alizojenga, aligusa maisha ya mtoto wako kwa kukuwaisha wewe hospitali kwa barabara alizosaidia zijengwe. Kwa namna yoyote ile, kila mmoja wetu ameguswa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu sisi tulio hai leo, ni matendo gani yataambatana nasi kule tunakosema? Ameeleza hapa mchungaji, na huwa ni utovu wa nidhamu kuanza kutafsiri Biblia tofauti na alivyotafsiri mchungaji, wakati wewe sio mchungaji. Sasa kule tunakosemaga wakalale pema, tunaambiwa hakupo. Ukishalala ndo ushalala, unasubiri hukumu. Yale matendo yatakayoambatana nawe siku ya kulala kama hivi kaburini ni matendo gani? Matendo ya kuwafanyia ubaya wenzako, matendo ya kuwasemea vibaya wenzako, au matendo mema kama ya mzee Mpesya, ambayo kila anayesimama hapa wa vyama vyote anashuhudia mtu huyu alikuwa mwema. Wewe mwenzetu kwenye msiba wako utasemewa nini? Utasemewa hila, utasemewa fitna, au utasemewa ubaya gani? Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kueleza mengi, mimi binafsi alinigusa vipi, lakini kwa sababu ya muda ni heshimu kwamba wako viongozi wengine wanatakiwa kuzungumza. Itoshe tu kusema mzee wetu na mchungaji amesema hapa. Pengine wako watu ambao kwa sababu haijasomwa hapa wasifu watu kufahamu kama ameugua ama hajaugua. Mzee wetu ameugua, na sifahamu ni watu wangapi hapa walifahamu kuhusu kuugua kwake. Ni watu wangapi hapa walikumbuka kwamba mzee wetu yupo, pamoja na kuguswa kwao na maisha ya mzee Mpesya. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakumbuke waliotusaidia wakiwa hai. Na mimi leo niko hapa kama shuhuda. Mzee huyu alinisaidia sana. Leo si siku ya kueleza alinisaidia namna gani, Lakini mimi binafsi naamini ameenda kwa amani, akijua katika watu waliowasaidia na waliomkumbuka, na mimi ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Familia yake poleni sana. Ningeweza kuzungumza wengi, lakini mimi na ninyi tunafahamu mengi. Mungu awabariki watu wa Mungu kwa kuja kuifariji familia hii. Asanteni sana kwa rambirambi zenu kila mmoja wenu. Lakini kwa kuja kumzika mzee wetu kwa heshima kubwa namna hii, Mungu awabariki sana sana. Na wakati naenda kukabidhi rambirambi kwa mama wa marehemu, lakini pia kwa mke wa marehemu. Msiba huu haujaanza leo, na wengine pengine wamekuja hapa hawajui amefariki lini. Amefariki siku mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo msiba ulianza na hauishi leo, utaendelea. Na sisi ndugu zenu msiwe na wasiwasi, tuko nanyi.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.